Katika Biblia nzima kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya kuna vyakula vitano katika Biblia. Vyakula vitano katika Biblia. Chakula watu wengi wanajua katika ulaji. Wangapi ambao hata sasa wameshiba, wamekula vyakula hapa vya kambi kama mimi nimeshiba kweli? Wangapi? Oh, mbarikiwe sana. Katika Biblia kuna vyakula vitano katika Mwanzo mpaka Ufunuo. Na nitaanza kuzungumzia chakula cha kwanza katika Biblia. Chakula cha kwanza katika Biblia kinapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29. Pale unakutana na chakula ambacho Mungu alikitoa kuwa cha kwanza. Yaani vyakula vitano hivi katika Biblia ni vyakula ambavyo Mungu ndiye ametupatia wanadamu kwa ajili ya kuvitumia kuwa kama chakula katika maisha yetu. Vyakula vitano katika Biblia. Mwanzo 1:29. Biblia inasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Mungu akampatia mwanadamu chakula cha kwanza katika Biblia. Chakula cha kwanza hiki kilikuwa ni matunda, alafu ndani ya matunda yale yalikuwa ndani kuna mbegu. Kwa sababu gani? Mungu amekusudia hivi maisha ya binadamu yawe kama maisha yalivyo miti. Ndiyo maana binadamu anavuta oxygen kutoka kwa mimea na mwanadamu anatoa carbon dioxide kwa ajili ya mimea. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu Mungu amekusudia yawe kama jinsi yalivyo miti. Manake nini? Kama jinsi miti inavyokaa kwa muda mrefu, ndivyo binadamu alikuwa amekusudiwa kuishi hivyo kwa muda mrefu. Lakini katika tunda ukilichukua, ndani ya tunda kuna mbegu. Ile mbegu ukiichukua na ukaipanda, ikishaoza, ikimea, inaota mmea mwingine. Kwa mfano, ukichukua matunda kama parachichi, ukichukua machungwa, mbegu zake ndiyo inayosaidia tena kumea mti mwingine mpya. Kwa Mungu alikuwa amekusudia tena, yani maisha ya binadamu anapokula katika tunda ambalo ndani yake kuna mbegu, na yeye azae kama jinsi mbegu au miti inavyozaa. Kwa sababu Mungu amekusudia kwamba hivi binadamu watazaliana. Kwa hiyo lazima ale kitu ambacho kinakuzaa, yani kitu kinekumea, kitu ambacho ukikipanda kinamea. Kwa hiyo binadamu akila kitu ambacho ndani yake kuna kumea, na yeye atamea kama jinsi mti unavyomea. Lakini sasa hivi kuna vitu kama GMO wametia duniani, wala wanapata katika mitandao ya kijamii. Duniani sasa hivi kuna vyakula ambavyo ukiviangalia, machungwa lichungwa ni kubwa kama kichwa, lakini ndani yake hamna mbegu. Manake nini? Hakuna kumea. Ndio maana unashangaa kuna challenge nyingi sana wanapata wanaume wanapata challenge, ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu wanatamani kama wanatokea Mwanza kwenda maeneo ya Dar es Salaam unaishia Morogoro. Haufiki vizuri kwa sababu ya changamoto ya chakula kama hicho. Chakula cha kwanza hiki Mungu amekusudia, na matunda yana glucose. Matunda na glucose kwa sababu ya ubongo. Ndiyo maana chakula cha kwanza Mungu alipompatia Adamu, katika Biblia inasema Mungu alipompatia chakula cha kwanza Adamu na Eva, ndipo wakati Mungu akamwambia Adamu, akaangalia atawahitaji hao wanyama kwa majina yao, na kila mnyama Adamu alivyokuwa akimuita ndio jina la huyo mnyama lilikuwa. Kwa sababu gani? Glucose katika matunda inasaidia memory yako kuwa vizuri. Ngoja nikwambie, matunda yanasaidia ubongo wako kuwa vizuri. Sukari ya kwenye glucose ya kwenye matunda ni nzuri sana. Nakuja kuambia ni matunda gani hayo ambayo ni mazuri sana kwa sababu ya kutengeneza ubongo wako kuwa mzuri, sukari yako kuwa nzuri. Ngoja nikwambie, watu wengi wanatumia sukari zile ambazo zimewekewa preservative, ambazo si salama sana katika afya ya binadamu. Ngoja nikwambie, kuna sukari ambayo inatokana na mimea.
Matunda yana sukari. Mahindi unapokula yana sukari. Sukari unachokula vingi vina sukari. Kuna watu walikuwa wanasemaga eti watoto wa matajiri hawana akili, eti watoto wa matajiri darasani wanafeli. Huo ni uongo. Hamna mtoto ambaye hana akili. Tofauti yao ni hivi: huyu anaenda shuleni amekula chakula kimewekewa sukari ya preservative ambayo ni nje ya mwili wake, yani ni nje, sio ya asili ya ubongo wa mwanadamu. Anaenda, alafu huyu mwingine ametoka nyumbani amepewa vyakula vile ambavyo vina sukari ya asili kama likiazi. Huyu anapoteza uwezo wake wa kukumbuka. Maana ni hivi, kuna wale bakteria kwenye ubongo inaitwa gut. Badala ya kuanza kufanya kazi zao za kutafakari, wenyewe wanahamia kwenye meno, wanaanza kula meno. Na ushangaa mtu anaanza kutoboka meno. Unashangaa mtoto wako, ngoja nikwambie, ukitaka mtoto wako kuwa na afya nzuri, mnyime sukari. Lakini sio hivyo toto kwa wanaume. Ukitaka kuwa mwanamume mzuri mzuri kwa sekta zote, epuka sukari, utanishukuru. Mada hiyo ikifika nitawafundisha. Sukari imekuwa challenge kwa watu wengi sana. Lakini Adamu alipewa matunda ambayo ndani yake kuna mbegu na yana sukari kwa sababu ya kuimarisha ubongo. Kwa huyu kutoka mwanafunzi, kama mwanafunzi, manake huyu anayekula, anayeepuka vitu vya sukari kwa sababu mzazi wake hana hela ya kununua ile masukari kilo moja sijui 3,000. Kwa hiyo anakula viazi, maugali ametoka nayo nyumbani amekula, anajenga ubongo wake. Huyu mwingine anakunywa masukari, mapipipipi na mavitu mengine, kwamba mtoto wa tajiri amependwa. Wewe unampenda mtoto wako na mapipi na majojo na majuisi ya mapreservative na majuisi na mavingine humo, unaenda kumwangamiza mtoto wako. Na shuleni watoto wa matajiri tulikuwa tunafaidi muda wa saa 4 ukifika, unakuja unamfundisha kidogo, alafu baadaye saa 4 anakutoa unakwenda kula vyakula vizuri. Kwa hiyo wako hivyo. Sio kwa mtoto wako ana akili, kwa sababu ya vile unavyomlisha vinatoka nje ya mpango wa Mungu katika ulaji. Sasa chakula cha kwanza Mungu amekusudia chakula hiki kiwe ni chakula ambacho kitawasaidia watu wengi. Kuna familia nyingi ambazo mpaka saizi mtu wiki nzima hajala hata chungwa. Kuchungwa. Eti mwingine atoka wiki nzima ajela limao. Kweli? Hata sio chungwa. Ukikosa chungwa kula hata limao. Mtu mwingine hapa ataweza kusema ukila limao mimi na vidonda vya tumbo. Wewe sikiliza. Dawa nzuri ya vidonda vya tumbo ni limao. Limao ina acid inaitwa acetic acid. Hii acetic acid ikifika katika mwili wa binadamu, figo inazibadilisha inakuwa alkaline, yani base. Ngoja nikwambie, kila kitu unachokula katika mwili wako ni kitamu. Tumboni kinapoingia kinakuwa kichungu. Na kila kitu unachokula kichungu mdomoni mwako, tumboni ni kitamu. Umeelewa watu wa Mungu? Ngoja nikwambie, ukila limao vizuri, kwa wale ambao wana changamoto ya vidonda vya tumbo na wapatia dawa hii. Ngoja nikwambie, ukichukua limao yako asubuhi ukiamka, unachukua limao moja alafu unakamua kwenye glasi ya maji ya vuguvugu, hata glasi mbili, alafu unakunywa. Sawa, ukitanguliza kwenye tumbo ile alkaline, manake siku ya kwanza utasikia kama irritation fulani, kama kumauma kidogo kwa tumbo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baada ya siku 7 vidonda umesahau. Hata kama ulikuwa dalili za kansa ya utumbo. Utumbo wa binadamu, utumbo mpana ni sawa na urefu wako mara moja. Utumbo mpana ni sawa na urefu wako mara moja. Yaani mimi nikijikunjua hapa ni sawa na utumbo wangu mpana. Lakini mimi nikijikunjua hapa mara 8 utumbo mwembamba. Sasa mwili wa binadamu ulivyotengenezwa unahitajika alkaline nyingi zaidi ya asidi. Ndio maana kipindi cha COVID tunakumbuka walikuwa wanaambiwa kula machungwa, kwani walikuwa hawajui kama kuna vidonda vya tumbo watu? Kwa sababu ulikuwa unaitafuta hiyo alkaline, na kuna limao ipo nyingi sana. Nikwambie, ukifanya hilo zoezi, kwa kama wewe ni mwanamume umejiponesha, yani unakaa vizuri hapo, umeshanielewa. Kwa asubuhi ukifanya hivyo mwanamume kila siku, unazalisha mabomu ya nuclear kwa mwili wako. Sema amina. Unakaa vizuri. Unakaa vizuri. Kwa hiyo Unakuwa unafanyaje? Ukitumia limao inasaidia kwanza kansa, utazisikia pengine. Hiyo ni chakula cha kwanza katika Biblia, matunda. Ndio maana kwenye matunda kama wale utengenezaji wa medicine, madawa duniani tunajua kabisa kwamba unapotengeneza medicine, dawa hata za Modaquin na madawa mengine kutokana na mimea hiyo kama limao, mbegu yake ina acid inaitwa Modaquin. Hamna dawa ambayo inatokea duniani isitokane na mimea ambayo unatumia kwenye maisha yako. Kwa sababu bila binadamu tunatibu wagonjwa kutokana na baadhi ya viungo kwenye mwili wako. Kwa sababu Mungu alivyotengeneza hivi, kuna miti alitengeneza mashepu ya viungo kwenye mwili wa binadamu. Yaani hivi kuna matunda au mimea hizi, unaona miti hizi zina shepu ya viungo kwenye mwili wako. Kwa hiyo tunatibu kutokana na viungo kwenye mwili wako. Kwa mfano parachichi. Ukila parachichi ukichukua mbegu yake ukifunua vizuri, ndani yake utakuta kuna mbegu. Hiyo mbegu ukiangalia vizuri, alafu ukaenda kuangalia ukagoogle moyo wa binadamu, utaona ni sawa na shape ya moyo wako wa binadamu. Kwa sababu Mungu alitengeneza nini? Alitengeneza shape kwenye mwili wa binadamu kutokana na vyakula alivyokula, anavyokula binadamu. Kwa kuna baadhi ya mimea ambayo tunatibu wagonjwa kutokana na shape ya viungo katika mwili wake. Kwa mtu anayekula chungwa, hiyo ni dawa mojawapo nimekupatia. Ukizoea kula machungwa, maana yake magonjwa kama vidonda vya tumbo na magonjwa mengine mengine yote utakuwa umeepuka kule mwili wako. Jizoeze sana. Familia fulani kule nchi ya Kenya nilipokuwa nikifundisha hiyo, mpaka saa hizi huyo bwana akisimama na watu ambao wa umri wake wanamshangaa. Yaani ana miaka 55 lakini anasimama ni kama miaka 30. Watu wengi wanazeeka kwa sababu ya kutozingatia kanuni ya afya. Chakula cha kwanza Mungu alikitoa ambapo ndani yako kuna mbegu, kwa sababu kuna kumea. Ukichukua mahindi, ukiangalia kwa ndani kuna hindi pale. Kwa ndani kuna kiini. Hindi ukilipanda linamea. Lakini kuna wengine saizi mahindi wanazidiwa na panya. Panya akiingia kwenye magunia anaangalia sehemu ambapo kuna kale kaindi ambapo ndani kuna kiini, anakula kale. Sasa hivi binadamu aenda ukakoboa. Eti sili kitu kichafu, eti unatoa makapi. Unabakiza ile nyeupe ambayo inasababisha magonjwa. Nitakuja kuzungumzia hapa magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine katika mwili wa binadamu. Wale waambieni umuhimu wa matunda au chakula cha kwanza katika Biblia ni chakula cha muhimu sana, ni chakula cha muhimu sana. Chakula cha matunda ni chakula cha muhimu sana. Kwa familia yako hakikisha isikose matunda. Isikose matunda katika familia yako. Kama ulikuwa una mtindo wa kutotumia matunda, anza kununulia matunda familia yako. Yaani kama ulikuwa una tabia ya ukizunguka zunguka huko, nunulia hapo kandizi, kanasaidia kwenye ashki katika mwili wako na kusaidia mwili wako kuwa vizuri, moyo, shida za moyo na magonjwa mengine. Lakini matunda mengine kama nimezungumzia maparachichi hayo inasaidia mwili wako. Matikiti maji. Watu hata matikiti maji wale. Dawa nzuri ya kumbukumbu ya binadamu ni tikiti maji. Ukichukua tikiti maji ukalila, inakusaidia katika kumbukumbu. Na ganda lake ni nzuri, kama una blender, ukiblendi lile tikiti maji ni nzuri sana. Ganda lake. Yaani kama unasahau, unashangaa umeshika simu mkononi, alafu unaanza kuomba simu. Unaanza kuomba simu, simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Kwa hiyo hicho ni chakula cha kwanza katika Biblia. Kwa sababu tuna mambo mengi ya kujifunza. Tunatamani chakula cha pili katika Biblia. Leo nitazungumzia chakula cha kwanza na chakula cha pili. Kesho tutaingia chakula cha tatu na cha nne. Alafu tutamalizia, nadhani nitaunganisha na cha tano pia. Leo tuishie hapa, chakula cha pili katika Biblia. Mwanzo sura ya 3:18.
Mwanzo sura ya 3:18. Nitaunganisha hapo kwa sababu hivi viwili vinaendana, mboga mboga na matunda vinataka kukaribiana. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Hicho chakula cha pili ambacho Mungu alikitoa. Hiki chakula Mungu alikitoa baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi. Ukisoma pale 17 kwa juu nasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza ukisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Chakula cha ngapi? Cha pili katika Biblia. Mungu katuagiza mboga za kondeni. Maana yake nini? Mungu alikuwa amejua baada ya kutoka katika bustani ya Edeni binadamu wataugua. Kwa sababu gani? Wametoka katika ile security, ile ulinzi wa Mungu, na wametoka katika ule utukufu wa Mungu. Kwa wataugua magonjwa, kwa akatupatia mboga za kondeni. Mboga za kondeni kuwa kama sehemu ya dawa, yani habo, kuwa sehemu kama ya dawa kwenye mwili wa binadamu. Sasa mboga za kondeni, zamani chakula cha pili ukiona manili haya makabeji ni mboga ya kondeni hiyo, mchicha hiyo ya kwanza, ya pili mamboga ya kondeni, mamchicha, mboga za kondeni zile, sukuma, mboga za kondeni. Kwa sababu gani? Mungu anafahamu hivi, ukila mchicha wewe inasaidia kuondoa free radical cell, yani seli ambazo zinaweza kusababisha vimelea vya kansa kwenye mwili wako, na inakusaidia kulinda macho yasipate kuharibika, lakini pia inakusaidia uwe vizuri, kupata kinga ya mwili wako imara kwenye mwili wako. Habo, mboga za kondeni. Na ukila kabeji, Mungu anafahamu kabisa kabeji ina madini yanaitwa tetonic. Hayo madini ya tetonic ni mazuri. Kabeji ni kipunguza uvimbe kwenye mwili wa binadamu, anti-inflammatory. Yaani hivi, wewe ukijua siku hii umekula cabbage, jua hivi umejitibu vimbe zote zote kwenye mwili wako, kwenye tumbo. Kwa Mungu anajua hivi, wewe ukila cabbage leo umejisaidia vile vimbe vimbe vile kwenye utumbo umevitoa nje. Kwa sababu gani? Ina element ya kuzuia vimelea vya kansa, anti-cancer cabbage. Lakini si hivyo tu, anti-inflammatory maana yake inashusha vimbe. Yaani kama unataka kuprove, tafuta mtu yule ambaye ana nini? Ana miguu imevimba. Miguu imevimba, miguu imevimba. Magoti. Alafu unachukua cabbage, matawi yake yale, matawi yale ya cabbage. Ukishachukua matawi yale ya cabbage, alafu kama una pasi, unapiga pasi kidogo, au unaweza ukapasha kidogo kwenye joto, ipate joto, itoetoe maji maji kidogo ile cabbage. Alafu yule mtu mwenye magoti yaliyovimba umfunge ile cabbage kwenye magoti. Ukishamfunga vizuri, kama una kakaratasi fulani ka nylon, mfunge vizuri, mzungushie vizuri mwenye magoti yaliyovimba, mkaze tu vizuri kwa magoti, afu alale usingizi hadi asubuhi, utakuta magoti yamenyauka. Hata wale ambao wana shida za vimbe kwenye maziwa, wale wanawake ndio inaitwa kansa za maziwa. Ukishika ziwa lako unaona kitu kigumu kabisa kwenye ziwa. Unafanyeje? Unachukua jeki, unajua fahamu jeki hiyo, unachukua jeki yako, unavaa vizuri, alafu unanyanyua winchi. Ukishanyanyua pale, unachukua hiyo cabbage tawi lake unaweka kwa chini kule, unashusha jeki. Ukisha shusha pale, unatulia zako tu, relax. Na unaweza ukafanya mwanamke hilo zoezi hata kama hujaona kitu kigumu kwenye maziwa yako, ukafanya vile kama kinga, ukafanya vile kama security ya maziwa yako, yaani ukafanya vile kama sehemu ya kujilinda wewe, ili usije ukapata vimelea vya kansa za matiti. Umeelewa watu wa Mungu? Kwa sababu gani?
Ukipata shida ya kansa za matiti ni hasara. Kwanza mume wako anakuwa anaangalia kuna kipisi, sengine umeenda kutolewa. Anakuwa anashikashika huko, anajua kama kuna lingine, kumbe kuna tofauti hivyo. Kwa unalinda mwili wako ukae vizuri, si ndio watu wa Mungu? Unalinda. Bahati mbaya kama ukipata shida kama ile, unamwambia Mungu akusaidia kuponya. Ukifanya huduma hii niliyowafundisha, ngoja niwaambieni, mtawasaidia watu. Natamani kambi hili watokee madaktari watakao wasaidia watu. Semeni amina. Tumeanza kidogo na kesho pia tutaenda kumalizia. Napenda kuwa wakili wa muda. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Asante Kristo kwa ajili ya afya, chakula cha kwanza na cha pili. Asante kutupatia makabeji. Asante kutupatia masukuma. Asante kutupatia matunda kama parachichi. Asante kutupatia matunda yote ambayo uliweka katika bustani ya Edeni. Asante Kristo kwa kuwa tutaendelea kuyatumia na kuyala mpaka siku tutakapokuja mbinguni kwa mara ya pili. Kwa ndilo ombi kuja nako Yesu. Amen.